Sisi kama familia, kwa niaba yake tunaomba msamaha na upatanisho kwa wale wote ambao amewahi kuwakosea katika harakati zake za kisiasa na maisha yake kwa ujumla.
Sasa hapa ndo mnakuja naomba msamaha. Sikia, Biblia inasema katika Waebrania 9 mstari wa 27, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. No discussion. Baada ya kufa ni hukumu, matendo yalishatangulia. Wewe uliyeiwakilisha familia ya Lukuvi, sio walikutuma, sio ni utashi wako, lakini wewe pamoja na wengine mnaonufaika sana na vilio ambavyo wazazi wenu au watoto wenu wamevisababisha kwenye maisha yetu, ili wapate cheo, nyie mule mvae misuti na mimagari hiyo mlio nayo. Nataka nikujulishe kwamba mwishachelewa. Kuomba msamaha sio hivyo. Kuomba msamaha sio hivyo. Tunawaambia wakati wote, waambieni wazazi wenu, waambieni watoto wenu ambao mnakula kwa mlija kupitia dhuluma ya uhai, wanaodhulumu uhai wa watu wengine ili wapate vyeo walivyo navyo. Naambia, waambieni watakapokufa, wakiwa hai au wakifa, mtakuwa na wakati mgumu sana nyie kuishi. Utamu wa vitu, wa visuti, mimagari mnayotamba nayo barabarani humo kwa sababu ya mali ya damu ya wazazi wenu, watoto wenu. Utamu wa vitu ni taarifa za ndugu yako huyo aliye sababu ya vitu hivyo, akiwa hai au akifa, ndo kunako define hivyo vitu vina maana kiasi gani au vina maana kiasi gani. Lakini mnapokula hivi mmevipaka na damu za watoto wetu, za ndugu zetu. Ay, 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 ay. Wanyakyusa wanasema mutekumbona ndosi. Yaani hapo hata tukisema waambieni ndugu zenu jamani, cheo hakina maana, hakina thamani. Cheo hakina thamani kuliko uhai wa watu, hakina thamani. Hapo mnasimamisha vimasikio, utafikiri kimbuzi ambacho kinasikia kikiwa kwenye sufuria. Sasa hapa ndo mnakuja naomba msamaha. Sikia, Biblia inasema katika Waebrania 9 mstari wa 27, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. No discussion. Baada ya kufa ni hukumu, matendo yalishatangulia. Yalishatangulia matendo, kishafika pale, we bwana, chako ni hiki. Kwa hiyo msijisumbue, muombee msamaha ndugu yako akiwa hai, na ukumbuke msamaha sio haya maneno tunaomba msamaha. Msamaha wa maneno ni kutuliza mambo au kujulisha umma kwamba nimeamua kufanya U-turn, nimeamua kuanza kufanya kinyume cha nilivyokuwa nafanya. Imani bila matendo imekufa. Baada ya mtu kukiri kwamba naombeni mnisamee, maana anasema nipeni nafasi ya pili nifanye kinyume cha niliyokuwa nawafanyia. Huo msamaha unakuwa kamili akifanya sasa kinyume, akalipa gharama za kufanya kinyume cha alivyokuwa akifanya. Msamaha mwingine wote mnajisumbua tu, mnajisumbua tu. Mnakula mali na damu za watoto wetu, mnapaka kwenye magari, kwenye nyumba mlizo nazo, mnatembea kwenye minguo mlio nayo, mnatembea nayo mtaani humu. Hapo ndo mnaona zile sisimizi. Alafu nyie watu wenu wakiondoka mnaanza kutulimit tuongee nini juu yao. Sikia, kwenye Biblia hii yaliandikwa maisha mabaya ya watu ili kutufundisha tunaoishi tuwe tunajua baada ya kufa kitazungumzwa nini. Na heshima ya mtu si tu unavyoishi, umaana wa mtu ni unavyoishi na baada ya kuondoka kwenye maisha haya. Ndo ambapo wewe na wengine watajua cheo kilikuwa na maana kiasi gani, cheo kilikuwa na uzuri kiasi gani kuliko utu wako. Haki ni Lukuvi, unaweza ukasema pengine wao ha, lakini unaona tumeposti vitu kadha wa kadha, anamsifia Samia kwamba ametusaidia, kazi yake nzuri kuua Watanganyika Maelfu alivyowaua, alivyowateka, alivyowapoteza, ndo kazi yake nzuri. Alafu tunamsameheje? Yani kusamehe ili iweje? Tunasamehe nini? Tuache kusema kwamba alikuwa chawa, alikuwa ananufaika na mauaji tunayouawa. Yani tunasameheje? Kwa mfano tufundishe, kwa sababu wewe ndo tunasameheje? Kusema kwanza tunajaribu kutoa dukuduku kwenye mioyo, ili ikiwezekana hawa wengine waache kutuua, watoke kwenye madaraka ya damu. Waambieni wake zenu, waambieni waume zenu, waambieni ndugu zenu walio kwenye vyeo hivyo, vyeo ni vya damu, waondoke kama ishara ya kutubu, watoke kwenye vyeo vya damu kama ishara ya kutubu kwamba hatustahili kuwa hapa. Kini akina Lukuvi hao wamekuwa wanufaika wa hivyo. Alafu tuwasameheje sasa? Kwa mfano tuwasameheje? Yani tuwe tunasameheje? Siwaelewi mimi mwenyewe, siwaelewi. Na kuna mwingine mnaanza kusema sasa huko ni kuhukumu, huko ni kuhukumu. Ngoja nikufundishe. Tumepewa pia mamlaka ya kuhukumu. Tumepewa mamlaka ya kuhukumu kabisa kabisa hapa duniani na baada ya maisha hapa duniani. Tumepewa mamlaka ya kuhukumu kabisa. Kwa hiyo mfike mahala, mfike mahala mwe ni watu tu fulani ambao mnafahamu uhai wa watu ni wa maana, ni wa maana kuliko vyeo vyenu, kuliko ulaji mnaokula watoto wake waume. Pokeeni malipo. Pokeeni malipo ya hivyo, muendelee tu. Na naona mnapongezana, mmechukulia ni cha kawaida. Naendelea kushtuka mioyo, mmechukulia cha kawaida. Sasa mnatutinga tinga nini sisi? Katika Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 2 nasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa watahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Si zaidi sana? Hamjui kwamba watawahukumu mpaka malaika watakatifu? Watu wa Mungu, hamjui watawahukumu mpaka malaika? Sisi tunachojua na tunachokisema kwamba matendo yake yameshatangulia. Sisi tunachokijua, Biblia imesema mtawatambua kwa matendo yake. Tunachokijua, ewe wengine wanasema marehemu alikuwa na kiburi na kamdomo. Marehemu alikuwa chawa na mnufaika wa umwagaji mkuu wa damu. Kwa hiyo na nyewe wengine ambao sasa hivi mna magari makali, mna nyumba kali, mna suti, mna magari, mnanufaika kupitia mauaji makuu haya ambayo yamefanyika kwenye nchi yetu, yanaendelea kufanyika, na kila anayepinga uuaji wenu mnahangaika naye. Ukumbuke raha ya kuishi. Si wewe tu unayepita wapi, ndugu zako watalingia nini juu yako ukiwa hai au ukiwa umekufa? Au ndugu zako watakuwa kwenye wakati mgumu kiasi gani ukiwa hai au ukiwa umekufa, siku zao zote. Mimi nimeshaambia majina yenu yatakuwa sawa mavi, sawa na mavi. Ndugu zenu hawatayalingia mkiwa hai na mtakapokuwa hamko hai, kwa sababu ya vyeo na hicho mnachoita ulaji. Ndugu zenu hawatayalingia majina hayo, yatakuwa kama mavi. Na zaidi ya yote, sio majina yenu na majina ya watoto wenu na wote wanaonufaika na mali ya damu. Wote mnawapaka mavi. Akipita anasema, ndio nyie ambao mmepakia damu za watoto wetu kwa sababu ya cheo cha baba yako, cheo cha watoto wako, cheo cha mmeo, cheo cha mkeo. Na huo ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu. Mungu anaweza akaja kutufariji. Ukiniangalia mimi hapa naongea, machozi yananitoka.
Hamna shida. Asante sana.